Ya kuendesha biashara zao. That is how we want to grow the youth of our nation. Kesho hawa vijana 10,000 kila mmoja wao tutawapatia 50,000. Kwa hivyo kesho hapa Nyeri tunapatiana milioni 500 kwa hawa vijana. Nilianza hiyo kazi kule Kakamega, juzi nilikuwa Eldoret kwa vijana wa sehemu ile. Friday nilikuwa Nakuru na vijana wa kutoka Narok, Bomet, Baringo na Nakuru. Kesho mimi niko hapa. Kesho kutwa nitaenda kule Samburu kuunganisha vijana wa kutoka kule Samburu, Laikipia, Isiolo pamoja na Marsabit, kwa sababu kama ni kwa kweli tunajua umuhimu wa vijana wetu, ni tupange vile nyinyi mnapanga. Nyinyi mmepanga kujenga hiyo jengo kwa sababu ya vijana, na sisi kama serikali tuko na mpango ya ajira ya vijana kupitia kwa affordable housing, ya ajira ya vijana kupitia kwa export of labor, ya ajira ya vijana kupitia kwa digital jobs, ya kusaidia hawa biashara kupitia kwa ile mpango tuko naye inaitwa Nyota. Na haya kazi zote ni kwa sababu tunataka kuinua taifa letu. Kwa hivyo watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri tena, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele kelele, ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi ingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha tuko na maagano na nyinyi. Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi atafanya? Awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni governor, awe ni senator, si ni kazi? So tutakutana huko. Wale wa matusi na makelele na fitina na vitimbi tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Asanteni sana, Mwathani amurathime.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba tuketi kidogo, tuketi.